Chozi mwanangu, kulikoni? Mjukuu wangu naona analia na huu ni muda wa kuwa darasani.
Mwanangu, akili haiwezi fanya kazi nje ya elimu.
Kuna nini? Hebu nieleweshe nielewe.
Mama, siwezi kusomesha mke wa mtu, na ndio maana unamuona huyu nimemleta hapa nyumbani kwako.
Utafutaji maarifa chini ya mwanga wa jua kali,
Uamue wewe kama utampeleka shambani, kama utamwozesha, hiyo ni juu yako wewe mwenyewe.
kutembea na hekima ya wazee kila mwendo, ndio njia bora kufika mbali na kufaulu.
Lakini mimi siwezi nikasomesha mtoto wa kike hata siku hii. Nimsomeshe mtoto wa kike ana faida gani kwangu?
Ufahamu haikui bila mafunzo na maelekezo.
Yaani nimpe elimu kubwa mtoto wa kike ambaye anakuja linaolewa huko, linapata mamimba likiwa shuleni. Hiyo ni hasara nani?
Kukubali kuwa chini ya walioona mengi
Siwezi nikasomesha mtoto wa kike. Ndio maana nimekuletea huyu mjukuu wako ukae naye wewe.
ni njia ya kujenga fanya kazi nje ya elimu.
Mimi siwezi. Siwezi nikaharibu hela zangu kwa ajili ya mwanamke mimi.
Mafunzo hayo ni siri ya mafanikio.
Nimpeleke shule mtoto wa kike ambaye anakuja linaweza ukashangaa bado liko shuleni linasoma afu linapata mimba.
Utafutaji maarifa chini ya mwanga wa jua kali,
Hiyo inakuwa ni hasara kwa nani? Pesa zangu nilikuwa si bora hata ningenunua nguruwe nikafuga.
kutembea na hekima ya wazee kila mwendo, ndio njia bora kufika mbali na kufaulu.
Mtoto nitakayemsomesha ni mtoto wa kiume tu. Huyu ndo naweza nikamsomesha na ndio ana faida kwangu, lakini sio mtoto wa kike. Hawezi akaenda shule huyu.
Ufahamu haikui bila mafunzo na maelekezo.
Baba, nahitaji kusoma ili niweze kutimiza ndoto zangu, ili niwe daktari,
Kukubali kuwa chini ya walioona mengi
ili niweze kuwatibia Watanzania wanaokwenda India kutibiwa matatizo yao ya moyo, ili niweze kuwatibia hapa hapa Tanzania.
ni njia ya kujenga msingi imara kesho. Mafunzo haya ni siri ya mafanikio.
Baba, nakuomba usinifanyie hivyo baba.